Habari za mdao ndugu zangu, sasa naomba tuangalie namna ya kukata picha mbinu ya pili. Tumeshaangalia mbinu ya kwanza, sasa hivi tunaangalia mbinu ya pili ambayo ni mbinu nzuri na inatumika kwa watu wengi. Kama kawaida nitafungua Adobe yangu mimi hii hapa, ndio tunatumia Adobe Photoshop 7.0. Nita create hapa size kama kawaida yetu, na kwa hivyo hivyo nataka size hii hapa. Hii ni layer namba moja ambayo ni background layer, haibadiliki. Sasa hapa nataka tuje tuikate picha hii hapa. Tuje tuikate picha hii hapa. Tuje tuitoe hii hapa. Hii picha nataka tuitoe hii background ya huku. Tuitoe. Tuikate tuiache hii tu, huyu mtu mwache huyu mtu tu basi. Tunafanyaje? Tutakuja kama kawaida hapa. Baada kuingia hapa, njia ya pili tutakuja hapa. Nitatumia hii tu ambayo inaitwa gradient 2 hii. Nitatumia gradient 2 ambayo nitakuja hapa, baada ya kuiselect nitakuja hapa, nitachora hivi. Unaona hivi itakuja nyeusi. Hii nyeusi imetokea ni baada ya hapa. Hii inaweza tukabadilisha hapa, tukaweka hivi. Alafu tena na huku tukaweka hii, tukaweka hapa. Alafu tunakuja tunachora tena hapa, unaona inabadilika. Unaona imebadilika, lakini nataka nyeusi ndio ni nzuri. Au tuache hii, tuweke rangi nyingine. Tuweke hii hapa. Tuweke njano. Hii hapa. Alafu tuangalie hii hapa, tu change background. Hii tuweke nayo hii hapa. Alafu tuchore hapa tena. Tuichore tena hapa. Naona imebadilika hiyo, imekuja hiyo kuna hii huko. Ambayo hiyo kuna background na kuna nani hapa. Baada ya hapa kumaliza, tutaitafuta picha yetu tunataka tuikatekate. Tutaingia hapa open kama kawaida. Nadhani namna kwa open umeshajua. Tutakuja hapa tuta select hapa. Tukisha select hapa tutaichukua tutaiweka hapa. Hii hapa. Tuna size. Tuna size hapa. Hapo inatosha. Baada ya kufanya hapa, tuna select hapa, tuna apply change. Tukisha apply change, tunakuja hapa kama kawaida yetu hapa. Hii hapa ambayo ni eraser tu. Tunakuja kama kawaida hivi tunaikata hivi. Tunakuja tunaikata hii. Baada ya kufikia hapa, labda tunataka tubadilishe, tunakuja hapa tuna select hii hapa ni similar to hii hapa magic wand ambayo ni similar to. Tunafanya hivi, tunapiga backspace kwenye keyboard yako. Tunakuja tena na hapa tunapiga backspace kwenye keyboard kama kawaida. Kwa hiyo ndio tutakayokuwa tunaitumia sasa hivi.
Similar color zote hizi tunazitoa, tunazitoa hizi. Baada ya hapo tunamaliza, toa hii, toa, toa nayo. Kwa hiyo nadhani tunaona namna tunavyotoa, ni kazi rahisi tu. Hii toa na hii nayo. Baada ya kumaliza kuikata tunaisawazisha hapa, tunakuja tena erase hapa, tunafanya tu hivi. Ikigoma hivi tunaweka alt au tunaweka hivi, select hapa, tuna select, tunakuja hapa, tunabonyeza alt, baada hapo tunakuja hii, naona ime stuck application, kwa hiyo tunaendelea na nani yetu hii hapa, tuna select, tunaendelea nayo hii, tunaendelea nayo hii. Kompyuta imekuwa nzito sana na vitu vingi nimevilani, ndio maana. Kwa hiyo hivi mpaka tutaimaliza tu hii. Hii ni ya blue lakini haina kazi yoyote hapa.
Lakini kwa pamoja natumia tools hii hapa moja kwa moja utamaliza, ambayo kwa mfano mimi nishaitumia hii hapa. Nifanya mazoezi hii hapa imekuwa imenani saizi nimerani vitu vingi, ila nakufundisha namna ya kulani tu. Hii hapa ambayo nimefanya hivyo hivyo. Baada ya kumaliza hapo, baada ya kumaliza hii uta save tu. Baadaye unamalizia unaitoa tu. Save hapa, apply change, unaikubali tena zaidi. Hii imeshakubali. Kwa hiyo ni nani tu imeshakubali, naongeza diameter hapa. Hii hapa imeshakubali eh. Nimerun tu vitu vingi kwenye kompyuta ndio maana inasumbua. Hiyo nafuta yote hivi. Na tayari nimefuta ibaki kidogo sana. Nikishamaliza hapo natoa haya makali ya humu ya. Haya makali ya humu nayatoa. Nitayatoaje? Nitakuja kwenye hii hapa Bluetooth. Hii hapa Bluetooth ndo nitatoa makali ya humu sasa haya. Hii ndio inatumika kutoa makali eh. Ndani unaona inaanza kufifia fifia humu. Inaanza kufifia fifia. Napunguza diameter hapa. Yaani unaona inavyofifia hivyo. Naona tayari ili kwenye nywele huko. Hapo tayari uta apply change, uta save hapa. Save as, save PNG format ili tunakuja kuifanyia kazi tena upya. Save kama FTTT double triple T hapo. Ukishamaliza ku save hivyo unakuwa tayari umesha hide the background feature. Tunataka tuweke layer zingine mbili. Kwa hiyo inaingia kwenye tutorial nyingine. Asanteni kwa kunisikiliza.